An Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, Ubada anatuambia amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno yafuatayo: laisa minna man lam yujilla kabirana, si mwenzetu, si katika sisi ambaye hakumpa heshima mkubwa wetu. Kupishana umri, Allah amempa heshima yule ambaye amekupita umri. Si mwenzetu ambaye hatomuheshimu yule ambaye ni mkubwa kwake. Wayarham saghirana, na akawa hakumuhurumia mdogo wetu, hana huruma naye, pia si mwenzetu. Heshima ya wadogo hiyo, mdogo kwako Allah anataka umrehemu. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye huruma Allah atawahurumia tabaraka wa taala. Irhamu man fil ardi, wahurumieni viumbe wa Allah walioko katika ardhi. Yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni. Huruma inatakiwa kwa wale tuliowazidi wakawa wako chini yetu. Asiyefanya hivyo, Mtume anasema si mwenzetu. Wayarifa lialimina haqqahu, na yule ambaye hakuijua haki ya msomi wetu, wanazuoni wetu, hakumpa haki yake. Hili linaanza kupotea sasa hivi. Vijana mkisoma, msome kwanza zile heshima za elimu, adabu za elimu, kuwatambua wale wasomi wenu waliokusomesheni. Hata ukimzidi ukawa na madigirii mengi, mjue alikusomesha tangu chekechea, ana heshima yake, na akawa amekusomesha madrasa ukamjua Mungu wako. Wewe umepata madigirii, yeye hana. Mpe haki msomi wetu. Mtume anasema si mwenzetu asiyempa haki, asiyeitambua haki ya msomi wetu. Mtume ndiye aliyekuwa msomi wetu, lakini alikuwa anatufundisha hili kwamba kuna wakati alikuwa akisema someni Qur'ani kwa huyu, kajifunzeni kwa yule, kajifunzeni kwa yule. Manake wale watu wale wanatakiwa waheshimiwe. Leo hii rududi zinafanywa nyingi, radi radi radi, mpaka watu wanawafanyia radi viongozi wao wakubwa wakubwa wa dini. Ilikuwa watu wanaweza kuelimishana au kukumbushana kitu walichokosana kidogo tu mara moja, lakini unakaa unamsaga mwenzio, tena ni mkubwa pengine kwa umri kwako, tena pengine ni mkubwa ana elimu, alikusomesha, alisomesha mtu kama wewe. Tuangalie sana vitu hivi jamani, vinatupotosha, tunapoteza mwelekeo. Na miezi hii ni miezi mitakatifu, tuchunge zaidi zaidi, tusifanye dhuluma hizo. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri.